Amen, amen.
Amen.
Kwa neno tu nini napenda niongelee kidogo.
Ndiyo.
Naikumbuka sasa hii napita muda mrefu.
Ndiyo.
Mathayo 10.
Mathayo 10.
Mathayo 10, lakini ningependa tuanze tu 29.
Mathayo
Tuanze 28, acha Mathayo 10. Tuanze tu 29, 26 tu.
26.
Nasema jina la Yesu Kristo, nasema kwamba basi msiwaogopi watu hawa, basi msiwaogopi watu hao.
Basi
Kila kilichofanyika, kila kilichofunikwa kitafunuliwa, na kila kilichofichwa kitafunuliwa. Ninalowaambieni nyinyi katika giza, lisemeni katika mwanga, na jambo mulisikia nikilizungumza nikilo
acha nisome. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Mathayo 10 kuanzia 26. Basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Amen. Ninaloambia nyinyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Amen.
Endelea 19.
19, 29.
29.
Je, mashomoro wawili hawawezi kuua senti moja? Wala hata moja hanguki chini asipojua Baba yenu.
Endelea 31 mpaka 31.
Lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiwaogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi, asema Bwana. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Hii verse hii ni pati nimesomaka, ilikuwa ni fariji mwana.
Ndiyo.
Biblia tufundisha kwamba tusiogope wanadamu wala tusiogopi wale wauae mwili, sababu
Pose pari masipari.
mwanadamu kazi yake ni kufanya ni kuwa mwili, hawezi kuwa roho.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu roho imeumbwa kwa mfano wa Mungu na roho yeye, bali Mungu ataua roho kufanya ni kuitupa motoni. Unaona? Sasa Biblia inatuambia kwamba hata nywele za hata vitu vyetu vinatuhesabilia, inatuambia kwamba hatuwezi kuanguka chini bali kibali cha Baba. Na pia Biblia inatuambia kwamba tusiwaogopi wale wafanye nini? Wauao mwili, wauao mwili, bali wasiwi roho. So wakati tuna mtumishi wa Mungu anapokufa, tujue kama ule ni Baba amependa aondoke. Kwa Biblia inatuambia kwamba hatuwezi kuanguka, maana hatuwezi kufa kabla Baba yeye mwenyewe Mungu hajaruhusu tukufe. Amen.
Amen.
Hata kama wanadamu, kwa mfano na kuna kama ni Abrahamu, kama sikosei, kama mtu fulani katika Biblia, nitoe mfano Abednego, Meshaki na Shadraki. Wametupwa katika tanuru la moto, lakini haikuwa kibali cha Baba wakufe.
Tanuru la moto, ndiyo.
Nasi pia tusiogope wanadamu, tupige injili ya Yesu Kristo, tuhubiri ukweli wa Yesu Kristo, lakini tukikufa tusiseme ngo Mungu ametuacha, bali Mungu amekubalia na kile kilichotokea na kile kinachotokea. Kwa juu Biblia inasema Biblia kwamba wakati wazee wa zamani walipokufa, wazee wa zamani kabla ya Noa, wa Enoke, wa babu wa Noa, wakati walipokufa wale wa zamani, Mungu amewatoa maisha yao ili wasione ile ghadhabu itakayotokea gharika ya maji. Nasi pia Mungu akitutoa mapema, Ni kwa sababu Mungu atakuwa ameona kitu kinachofuata huko mbele itakuwa anatuepusha na gharika la motoni. Itakuwa apendi tuendelee mabaya, itakuwa anaona kwamba huku nyuma huku kuna jaribu kubwa, itakuwa Mungu anatutoa mapema ili atuepushe na ile nini, na ile ghadhabu inayokuja. Tusiogope wanadamu, tumuogope Mungu. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 15:18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa mmenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi.
Amen, amen.
Nasoma pia Yohana hiyo hiyo Yohana 16 mstari wake wa 33. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Amen.
Amen, amen. Mshindi wa kwanza kushinda ulimwengu ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amen.
Ameshinda ulimwengu kupitia msalabani. Unaona? Na pia dunia ni sisi watu. Watu wamemchukia Yesu Kristo wa kwanza. Unaona? Sababu atuchukie sie. Kwa hiyo Petro angechukuliwa na Wayahudi kama angemfuata Yesu Kristo. Paulo amekuwa anapendwa na wanani, na walimu walimu kwa kufundisha Torati. Paulo amekuwa anapendwa Paulo sana. Lakini wakati alipomkiri Yesu Kristo pale pale Paulo akaanza tafutwa naye Paulo naye. Dunia imekuwa mtafuta Paulo. Lakini Paulo naye amejua kwamba mwisho wa siku hatuna ufalme wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwamba hivi vita nimepiga vita visafi. Vita vilivyo vyema ni vita gani? Ni vita vya imani. Amesonga mbele. Amefarijiwa kwa kitabu kile Paulo anaandika basi kosee kwamba mwanzilishi wa kuteswa kwetu ni Yesu Kristo. Kama sikosei, Yesu ameanza kuteseka kabla sisi hatujateseka. Ameanza kuteseka kabla mitume hawajateseka. Yeye ameteseka. So ni kwamba wakati mtumishi wa Mungu, tusiogope wanadamu, sababu Mungu anahesabia kila nywele ya kichwa yako. Hata pia kipara zikiota Mungu anahesabia tena. Hata pia kipara Mungu anahesabia kila nywele ya kichwa yetu. Unaona? Ndio Biblia inasema Biblia, tusisemi, tusilapi. Tusilapi aseme tusilapi. Kwa hiyo Biblia inasema tusilapi katika jina la Mungu. Tusilapi katika mji mtakatifu Yerusalemu. Tusilapi sababu hatuwezi hata kufanya nywele za kichwa zetu kuwa nyeupe wala nyeusi. Ikimaanisha kwamba Mungu yeye anatubana. Mungu akitaka yeye tufanye nini? Anakutoa pumzi. No. Sasa ndugu yangu tu nitasema kwamba Mungu anatuhesabia. No. Na tukitaka na tukikufa tukufe sababu Mungu amependa tusitukufe. Na kuna siku ile tutakufa, hiyo siku iko. Bali je, tutakufa namna gani? Je, tutakufa tungali katika maisha maovu? Hapana.
Hapana.
Je, tutakufa tungali katika maisha ya kujitafuta? Hapana.
Hapana.
Mara 10 ukufe au na mke. Mara 10 ukufe, mara 10, mara elfu na elfu ukufe bila mke, kuliko kukufa hauna Mungu ndani mwako. Kwa juu mke atakupa uzima wa milele, bali Mungu mwenyewe akupae uzima wa milele. Nasi pia tusiogope wanadamu. Wakati unapohubiri ndugu, unataka kupiga injili, ukijua ukweli ile, piga pasi na wewe pasi.
Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura 6 yake mstari wake wa 11.
Amen. Amen.
Nasema kwamba basi vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen, amen.
Amen.
Tujivishe silaha. Amen.
Amen.
Nakumbuka wakati tulipomwambia dada yetu Zizele kwamba Umwambiaje pale, lakini kuna mumbili yake mzuri. Kitu nitasema kwamba tujivishe silaha. Je, silaha ni nini? Silaha ni mafungo, kusoma neno, kuomba. Silaha hizo za roho ni hizo. Kwa juu Yesu Kristo amempiga shetani aje? Je, Yesu Kristo amempiga shetani aje? Si kama Yesu Kristo amealika malaika kutoka mbinguni. Si kama Yesu Kristo amealika majeshi kama vile nabii wake Izani Elisha na Elia mwenye Mungu amemtumana majeshi kamzunguka. Mungu amempiga shetani kuneno.
Ndiyo.
Kuneno Mungu ampiga shetani. Na tujivike silaha neno ya kwanza. Kwa sababu ukikuwa na neno utajua wakati shetani anapokudanganya, utajua hapa shetani anadanganya. Wakati una neno utasikia mawazo yako epeke. Uone mawazo yako mtafanya debate.
Ndiyo.
Utasema je, ni mawazo yangu kweli au ni mawazo ya Mungu? Kwa hiyo neno nasema hivi. Amen.
Amen. Tunasoma.
Amen.
Nasoma Waefeso hiyo hiyo 5 mstari wa, acha tusome kuanzia mstari wa 14 wa 15.
Amen. Amen.
Sema, amuka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo akuangazie. 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Wengi wetu tumelala, wengi wetu, amen. Tumelala sana. Lakini kulala kwetu inatuletea faida gani? Ni faida ya udhaifu.
Ndiyo.
Tunalala afu tunapenda kuhubiria wengine jambo hilo njema. Hawezi kulala na unapenda ufufule mwingine au umelala na wewe. Lazima tuamke kwa sisi tumeitwa na Mungu, tuamke ili tuamshe wale waliolala katika kifo. Kunao lala, kunao waliolala katika wake wamekufa. Maisha yako sio wamekufa kaburini, hapana.
Hapana.
Roho mwili, roho yao ishakufa. Sababu roho pasipo Mungu imekufa. Kwa juu anayefufua roho, anafaa roho ya mwanadamu itumike ni Mungu. Wakati roho yako inapofufuka, manake wewe kuna chance mkubwa sana ya kuona mbinguni. Kwa sababu wakati roho inapofufuka ni wakati wewe umeishi katika neno. Ni wakati unafuata Biblia katika neno. Kuna wengi wanaolala lakini wanaimba miziki ya Mungu, lakini wanapiga makonseri ya Mungu, lakini wanahubiri, wananena neno. Kuna wengine wenyewe wanaleta mafundisho yasiyo Biblia. Wengine wanasema ngo mitume wametenda dhambi. Wengine wanaleta mambo isiyoeleweka.
Hose karamasipa.
Wote wale wamelala, wanatembea hawana hekima, wanatembea hawana hekima.
Hola ilaise pai. Hallelujah.
Lakini sisi ndugu yangu, sisi tuko na Mungu, tusilali kama wale, tusio waliolala kama wale tu waliokufa. Hapana, tuamke. Hii ni saa kuamka, kwa juu Mungu anakuja saa yote ile, saa yote ile Mungu anakuja, haijalishi. Amen,
Amen. Na Paulo akaandika akisema kwamba katika waraka wa Filipi 3:7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Amen.
amen, amen,
Amen. Na waseika ile matrisi. Haleluya.
amen, amen. Ndugu, rudilia tena pale ndugu.
Haleluya. Amen. Sei trisi katri makaise. Haleluya, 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 haleluya Bwana. Raba sekatere matrisi kaya. Haleluya. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Waraka wa Wafilipi 3 mstari wa 7, Paulo akaandika akasema kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Asekatere masipai. Haleluya, haleluya. Asese. Ah! Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Bwana Mungu mkuu Bwana. Mimi si chochote mbele yako. Haleluya. Haleluya. Metrise karmai. Asese. Nasoma tena. Osekatremasi. Paulo akasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Sekatrepasi.
Amen, amen.
Amen.
Sisi wote hapa tumekuwa na mambo tumekuwa muhimu sana.
bali matumia hata sababu ile mambo mbele ya Mungu haikukuwa ya muhimu. Kuna mambo yetu tunaona si katika macho ya binadamu kwamba hii mambo ni ya muhimu, lakini je, hii mambo ni ya muhimu kwa Kristo? Naona kuna mambo, kwa mfano mimi hapa nimeona umuhimu mzuri katika kuishi dunia ni kuwa na franga, kuwa na wanawake, kuvuta bangi, kutembea kama vile gangster, kuvaa mapantalo ya chini, kuvala mashene, ndicho kile niona kwa cha kitu kiko na muhimu.
Tose karabasi. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Lakini sasa hivi nimeokoka, nimeona kwamba dunia hii haina muhimu kuliko Kristo.
Sekatarabasika. Ameseka imani. Yes. Haina muhimu. Haleluya, haleluya. Na tena Paulo akasema, furaheni katika Bwana siku zote. Tena nasema furaheni, na upole wenu naikaimai, na upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Akaendelea kwa kusema kwamba msijisumbue kwa jambo, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuabudu na kuomba pamoja na kwa shukrani. Na akasema kwamba haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen. Seka maika tresipa.
Amen, amen. Ndugu, hata tuteswe, hata tutukanwe, tufurahi katika Kristo.
Ora baba. O sekarabazika. O seka.
Hata tuchambwe, hata tutukanwe, hata tuchimbwe, ndugu, furahi katika Kristo, kwa kuwa
O sekarmai. O sekarmai. Ndio, ndio. Ndio wanena sekaremai katepai. Kwa kuwa yeye rebosi.
yeye ndio mwenyewe uzima wetu. Mwanadamu anaua mwili, bali hatumwogopi.
Haleluya. Haleluya.
Tunaogopa yeye auae vyote viwili, mwili na roho.
Ora bakasipa.
Tufurahie katika Kristo, kwa kuwa yeye ni Mungu.
Haleluya, haleluya. Mame meme mama mama makatere sasa.
Yeye ni Mungu.
Sasa tunasema katika kile kitabu cha Wakolosai, ora baba Wakolosai ore mlango wa kwanza kama sikosei.
Yeye.
Wakolosai hapana. Wakolosai mlango wa kwanza 20. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Seka remasika remasika.
Acha Mungu atukuzwe katika shida.
Atukuzwe yeye. Oseke teremai katika shida na raha. Orebasika. Haleluya. Neno linasema kwamba makaita remais katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Haleluya, tunasoma Bwana aongoze mioyo yenu, Bwana aongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subra ya Kristo. Haleluya, hasema Bwana.
Acha tufanye nini? Mungu aongoze mioyo zetu.
Mungu aongoze mioyo yetu
Wakati Mungu anaongoza moyo wako, wewe umefufuka.
tupate repa.
Wewe umefufuka, ulali tena, umefufuka, ukiumbe kipya.
Haleluya, amen. Seketerem. Haleluya, haleluya.
Na uvumilivu wa Kristo, unavumilia mateso kama vile mateso yenye Yesu Kristo amepitia. Tuvumilie mateso, kwa kuwa aliyesulubiwa kwanza si Paulo, ili tumfuate Paulo, ni Yesu Kristo. Bali na tutavumilia kama vile mitume walipo Kristo alivyovumilia, vile vile kama vile Yesu Kristo alipovumilia.
Ndiyo, ndiyo.
Tumfuate Kristo, yeye aliye Mungu wa haki na kweli. Yeye mwenyewe atatuvalisha taji. Tusiogope wanadamu, tumwogope Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu hakutupa roho ya oga. Je, roho ya oga inamaanisha nini? Akutupatia roho ya kuogopa wanadamu, akutupatia roho ya kuogopa shetani, bali amen.
Ametupa amani. Neno anasema kwamba wale wale Wakolosai wa pili 3 mstari wa 16 anasema sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Ase. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Katika Bwana kuna amani. Katika Bwana pia katika Bwana kuna shida nyingi inatokea, sababu hakuna kila mtu atafurahikia mapenzi yenyewe unamtendea Mungu, bali furahia katika Bwana kwa mapenzi unamtendea Bwana. Furahi, furahi yale matendo, furahi.
Amen. Amen.
Usulubiwe ndugu, furahi. Utukane ndugu, furahi, ila kumbuka kwamba wale wanaokuchukia leo, je, watakuwa mahali, watakuwa nafasi gani? Je, watakuwa pamoja nawe? La hasha, kwa sababu wamekataa neno lile lilo sawa.
Osekaime. Amen.
Amen.
Nasoma kitabu cha Tito 3 mstari wa 8. Nasoma, ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Nasoma tena.
Amen.
Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
Amen, amen.
Amina.
Ndugu yangu uliyeitwa, ni neno njema kuitwa na Mungu.
Amen. Repasika topa mekete rika neri maiti.
Neno njema kuitwa na Mungu. Sasa wewe simama, simama, hubiria wale wanaokiri kumjua Bwana.
Haleluya, haleluya. Maila gazika ole kaile grezika ramando sipa arakati sipa.
Bali wasimjue, wanaokiri kumjua Bwana, bado hawajamjua Bwana, ili wapate kumjua Mungu wa kweli. Kunao wanaomjua Yesu Kristo akiwa juu matendo ya Kristo.
Makata yandarabose makata yandaraba.
Neno lile haijakaa ndani mwao. Mtafute Kristo, yeye aliyesulubiwa, Kristo Yesu.
Roba sika yendarabo sipai. Haleluya. Tunasoma waraka wa kwanza wa Waebrania nasema 2, Waebrania 2:1 nasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyoshikwa, tusije tukayakosa. Amen.
Amen, amen.
Yatupasa. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyoshikwa, tusije tukayakosa.
Amen.
Amen. Sepatikadi ile grazi karamandos.
Na tupate tuangalie yale yaliyoshikwa ili tusipate kuyakosa. Ndugu zangu, Mungu mwenyewe njua kuogopa.
Makoria bakasopa ereparia kados rebakasi.
Tumogope Mungu. Ogopa amri zake. Ogopa kitu kia Mungu anakufanyia.
Ora sikaila mama mama mama.
Amen.
Haleluya.
Kwa juu Mungu ana mamlaka, ana uwezo wa kufanya kile chochote kile anachopenda kutenda ndani mwako.
Usi.
Bali shetani yeye anahitaji pia ruhusa kutoka kwa Mungu. Kwa juu Mungu, shetani alifanya kitu bila ruhusa ya Mungu. Kwa juu ingekuwa hivyo kama hivyo shetani yeye ashaka tu hata na sisi tunaohubiri hapa. Bali mara ngapi Mungu ametuokoa? Bali ni mara ngapi Mungu ametuokoa na kutuepusha na maovu ibilisi? Mara nyingi. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu mwenyewe anatafuta kila Mungu atafuta kondoo iliyopotea aikogote kwake.
Nasoma katika kitabu cha Yakobo 4:4 mstari wa 7. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen, amen.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Amen, amen.
Amen.
Tumpinge shetani.
Turesika ile matresi.
Wakati unapokaribisha shetani, unakaribisha maovu yake yote. Unakaribisha dunia yake.
Osekai.
Unakaribisha mapati, unakaribisha uzinzi, unakaribisha uchafu, unakaribisha kiburi, unakaribisha uovu, unakaribisha uchafu, unakaribisha mapepo ndani mwako.
Ore baisepai. Marabaso teremaka. Le predezondre maya. Haleluya, haleluya. Le grezore pailendresi.
Lakini unapomkaribisha Mungu, unakaribisha imani, unakaribisha ufufuo, unakaribisha uzima, unakaribisha uwepo, mamlaka na Roho Mtakatifu kuwa ndani mwako.
Mandre pailasi. Ole gailasi. Mokoti parabababa.
Mungu njoo kukaribisha. Mungu njoo kuogopa.
Haleluya.
Mungu njoo kupigia magoti, si mwovu shetani.
Makondre zeribakati.
Shetani hakupi kitu. Shetani yeye hukudanganya.
Rekezondresi.
Shetani yeye hutenda maovu, hukumiliki katika njia zake apendazo.
Rekoriagazandarabazeka. Haleluya, haleluya.
Shetani anajua saa zake zimeenea, apendi kwenda mwenyewe, bali ataenda pamoja na wewe kama wewe haufuati Kristo katika maisha matakatifu.
Asikarabazika yandarabazika. Ora gadaya. Urika.
Na Amen.
Basi tunasoma. Nasoma waraka wa Yohana
Amen.
10:10.
Amen.
Na inanena kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na nao tele. Amena.
Mwizi huja kuharibu.
Ndiyo.
Shetani anajua kuharibu maisha yako.
Ndiyo, ndiyo.
Anajua kupatia stress.
Ndiyo baba.
Anakuja kupatia addiction, kupenda droge, uzinifu, kiburi, uzinzi.
Ndiyo. Zekata yandarabazika.
Anakupatia vitu vyenye vinakuua kimwili, vyenye vinakuua kiroho, bali niseme kile kinakuwa kimwili bali kiroho.
Ndiyo.
Kile kinakuwa kiroho bali kimwili uishi.
Ukarabazoka. Ndiyo baba.
Na inakustahili ni kuishi kimwili, bali hii mwili inarudi wapi ndugu?
Mavumbini.
Mavumbini, bali roho itarudi kwa ule mwenye imetoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndakatora bazika.
Unaona? Na roho yako kwa sasa mwanadamu akiufa anarudi kwa ametoka, lakini Mungu yuko fasi yote.
Ndakatora bazika. Ndiyo.
Chagua sasa siku ya hukumu, wakati Mungu atakapofufua kila kiumbe kuanzia Adamu mpaka kiumbe cha mwisho.
Ikarabazika ndarabazika. Ndio.
Wewe utakuwa mahali wapi?
Utakuwa wapi?
Je, utakuwa mbinguni? Je, utakuwa duniani?
Je, utakuwa mbinguni? Hapana.
Hapana. Chagula kuwa mbinguni.
Aragasondere basi. Chagua.
Chagula. Okoka leo. Mtafute Kristo Yesu. Yeye ni Mungu.
Areba. Haleluya.
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Hata kama ndugu watakuchukia sababu ya Kristo, kumbuka, je, uzima wapewa na nani? Na mwanadamu unaogopa wala wapewa na Kristo. Mungu yeye ni uzima.
Anasema hivi. Haleluya. Anasoma Wagalatia 4:5, Wagalatia 5:1.
Amen.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Nasoma tena. Katika ungwana huo Kristo alituandikia uhuru, alituandika uhuru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Nitafute verse inasema kwamba so God loved the world, he gave his own son.
Amen. Yohana hiyo. Amen sana. Reba kasa Yohana 16, si ndio?
Amen, amen.
Karabazika. Yohana 16, Yohana 3:16, ndio.
Yohana 3:16.
Ndio.
Amen.
Tunasoma Yohana 3:16.
Amen.
Nasoma ifuatavyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen, amen.
Amen.
Ndugu, je, Mungu ana mawazo gani juu yetu?
Rebasika. Okay.
Mawazo ni mazuri juu yetu, bali sisi wanadamu ndio tunajitoa katika mapenzi ya Mungu.
Mungu ana mawazo mema. Rekaise pa. Haleluya. Amen. Ngariga dadia.
Ni sisi wanadamu wenyewe.
Rebasi. Ndio.
Bali Mungu ana mawazo mazuri juu yako ndugu.
Ne parikadia. Ndio.
Ana mawazo mazuri kuja kwake.
Zekoria mandorobose.
Bali wewe mwenyewe hujitupa motoni.
Atukuzwe Bwana. Atukuzwe Bwana.
Wewe mwenyewe hujitupa motoni.
Ndio.
Yeshua husema kwamba mimi na nyumba yangu tumikia Bwana.
Tamtumikia Bwana wewe na nyumba yako.
Je, ndugu, wewe na nyumba yako utamtumikia nani?
Oh, tamtumikia nani? Haleluya.
Je, ni Mungu?
Reba sekete.
Je, ni Mungu?
Ah!
Je, ni Mungu?
Oh, haleluya.
Wala ni mwovu shetani, mdanganyifu wa dunia.
Tunasoma Rekoria mandaraba.
Amen.
Tunasoma Yohana 15.
Amen, amen.
Meketira masikarabadia. Yohana 15:4.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Amen, amen. Sasa ndugu, sasa utakaa ndani ya Kristo aje? Ni kuishi maisha matakatifu.
Oh, ile gadi, ile gadi.
Kukaa ndani ya Kristo ni kufuata amri za Mungu, ni kufuata neno la Mungu, ni kuishi maisha matakatifu.
Mekaribuse.
Hapo ndio unakaa ndani ya Kristo Yesu. Una Roho Mtakatifu, unaishi maisha kumpendeza Kristo, wewe unakaa ndani ya Kristo.
Ukara baba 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 baba.
Kukaa ndani ya Kristo ni kukaa katika uwepo, mamlaka, uwezo wa Mungu.
Mokaria kasetenderia gasia.
Mtafute Mungu ndugu, wakati una chance.
Ndio.
Sasa ukikufa hauna tena ile bidii.
Mokoteria bazeka.
Kumbuka wangapi waliokufa unajua.
Ose.
Kumbuka wangapi waliotoweka unajua, lakini umepata neema.
Elose.
Kumbuka Yesu Kristo wakati ungali mzima. Kijana, kumbuka. Amen.
Nasoma katika Timotheo wa kwanza Timotheo
Amen.
2:8.
Amen.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Amen.
Amen, amen. Maana tumkumbuke Kristo, lakini pale kuna kitu.
Osekarabadia.
Usikumbuki tu Kristo sababu amekukufia. Kumbuka pia amefundisha nini? Amefundisha nini Kristo?
Ah, Injili ya kweli.
Kristo amefundisha injili ya kweli.
Injili ya kweli.
Amefundisha uwepo, amefundisha utakatifu, amefundisha huruma, amefundisha upendo, amefundisha utakatifu.
Rekaradadadadada. Mantayadadia. Esoria maka.
Lakini wanadamu wa leo, God died for me, God died for me, God died for me.
Ore basika. Huruma sana, huruma sana.
Kumbuka ule Yesu Kristo amefundisha nini?
Osekaramanda.
Kwa hiyo kama ufuate mafundisho ya Kristo, Mungu anasema kwamba mioyo yao hao watu iko mbali nami.
Oh, rudia tena. Urakasi, rudia tena, nitafuta andiko hiyo.
Moyo wangu, moyo wao uko mbali nami.
Urekaila sikaya.
Wewe ukimkumbuka Kristo, usifuate amri ya Kristo, moyo wako uko mbali na Kristo.
Urekarabadadadada. Ura baba baba baba, ndiyo baba, endelea hapo hapo. Endelea huko.
Mtafute Kristo, kumbuka Kristo.
Endelea hapo baba.
Kumbuka amri zake. Yeye ni Mungu.
Ukatantarabazikandarabadia.
Usipomkumbuka Kristo katika mafundisho yake, unakumbuka tu kukufa kwake, ni sawasawa na bure, ni sawasawa na bure, ni sawasawa na bure.
Lekarabadia, mataradadia, mokataya, mokaradadadia. Sasa na bure, sasa na bure.
Kumbuka Kristo, mafundisho yake.
Uria kase. Ore basika, ribasika.
Kumbuka mafundisho yake, amefundisha.
Kumbuka Kristo.
Je, mafundisho yake pia inatoka wapi? Kwa mitume nao pia wamefundisha mafundisho ya Yesu Kristo.
Ndiyo baba.
Kwa juu Yesu Kristo usema kwamba anayesikia mitume amsikia Kristo, anayepiga mitume mpiga Kristo, na anapiga yule mwenyewe amemtuma Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbuka Kristo, kumbuka mafundisho ya Kristo, kumbuka mafundisho ya mitume, mafundisho yenyewe wamepewa na Kristo.
Kumbuka Kristo. Kumbuka mafundisho ya Kristo.
Kumbuka yale yote, maisha matakatifu, maisha mazuri.
Ndiyo.
Naona unavala bien, unatoka nje. Naona umalaya unapasha uishi.
Maraya.
Umalaya ni ku disrespect yourself. Naona kuvala umabaya, unavala unavala ndugu, zamani ndugu, ukiona mazoea mwanamke ndugu ni marahaba, lakini sasa ndugu wanafichika nini?
Mambo yasiyostahili. Kahaba.
Wanafichika nini ndugu? Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Naona wanatuonyesha bia, unakuwa hivi tayari ndugu, ushajua gisi mwili uko wote mwili.
Kuna kitu ndugu. Niko tayari kukuliwa.
Haiko ule ule ndugu tayari kukuliwa kila kitu ndugu.
Niko tayari kukuliwa ndugu, amejitandika.
Tafuta Mungu.
Tafuta Mungu na ungana na Mungu.
Kuna muda wa upumbavu wapasha uishe. Unjua muda wa upumbavu. Umalaya ni upumbavu. Kuvaa manguo machafu ni upumbavu. Naona kukisa wanaume kila saa ni upumbavu. Kuna wengine kufanya sex na mwanaume inakuwa kama vile nani, kama vile habit.
Ndiyo, ndiyo.
Na kama vile habit ile is habit ile. Ile is habit. Mwanamke jeshimie, vala utakatifu.
Ndiyo.
Vala maisha matakatifu. Vala maisha matakatifu. Maisha matakatifu wewe valaje? Mwenye kubana ile neno. Ile neno inakaa ndani mwako, inakaa ndani mwako, unatembea sawa sawa na neno.
Ndiyo.
Wengine mtu pia anaona. Hata ndugu, sio mwanamke hawezi kuhubiri.
Tunasoma baba.
Amen.
Wakorinto wa kwanza.
Amen.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza aya yake ya 3 mstari wa 16.
Amen. Amen. Amen.
Inasema hivi, Paulo akaandika kusema, je, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nyinyi.
Amen, amen.
Amena.
Amen, amen. Sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni hekalu la Mungu.
Isela maradadia.
Sisi mili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndiyo baba.
Roho Mtakatifu anapasha tuongoze, sababu sisi tukijiongoza sisi mwisho wa siku ni motoni.
Atuongoze tutapotea.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba don't let on your own understanding, sababu anajua mwisho wa siku understanding yako itakuwa motoni.
Motoni baba.
Tafuta understanding ya Mungu. Tafuta. Unajua ndugu, ukijua understanding ya Mungu pia utajua jinsi shetani anavyotumika, au utajua siri za shetani wakati hujui siri za Mungu. Lazima uwe na siri za Mungu. Siri za Mungu ni neno.
Ndiyo.
Kumjua Mungu, wakati unajua neno, wewe pia unamjua shetani. Wengi wadanganyiwa na ndoto chafu. Ngo ndoto za Mungu kumbe ndoto za shetani.
Ndiyo.
Wengi wanatoa manabii wa uongo, wengi wanapotea, wengi wanakula mayani, wengi wanakula vitu visivyopendeza, wengi wanaenda kwa wafumu, wengi wanakokeshewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu gani? The lack of the knowledge of God.
The lack of the knowledge of the Lord.
Tafuta Mungu.
Anasema hivi.
Amen.
Basi wasoma katika waraka wa kwanza wa Petro 2:1.
Amen.
Anasema hivi, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Amen. Amen. Amen, amen.
Ndugu, maziwa yanakuwa utamu.
Sana.
Wakati unakuwa na maziwa ya akili, unakuwa na neno la Mungu.
Ndio.
No, maziwa, neno la Mungu liko na utamu ndugu. Neno la Mungu, ukijua neno la Mungu ndugu yangu, utapenda usiliache kulisoma, utapenda uhubiri kila siku.
Ndio, ndio.
Unaona? Neno la Mungu ni kama vile maziwa.
Maziwa.
Mtu ukikunywa hivi unashuka na
Nakusomea tena ndugu.
maziwa.
Anasema ndugu, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Amen. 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 Amen, amen. Ndugu zangu, hata sisi tuliokoka, Mungu anasema kwamba atatoka kwa kanisa lenyewe lisiwe hata na dhaifu hata moja, hata udofu moja.
Amen. Osekaramani.
Unafiki ni dhambi, kiburi ni dhambi, kujiona ni dhambi, unafiki ni dhambi. Wakati Mungu atakaponyakua, wakati Mungu atakaponyakua kanisa, Mungu asikute unafiki ndani mwako, asikute kiburi ndani mwako.
Hose mate tereboseka. Haleluya, haleluya. Ura baba, tunasoma baba pale pale kwa waraka wa Yohana wa Petro 4 mstari ni wa 2.
Amen. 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 Amen.
Tangu
Amen.
sasa
Amen.
msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Amen, amen. Amen, amen. Giza tunaisha hapa ndugu yangu, tupate mapenzi ya Mungu.
Amena. Mekeria bazeka, mapenzi ya Mungu.
Tamaa za wanadamu ni tamaa chafu, ni tamaa za babao shetani.
Ura tamaa.
Kwa hivyo nasema kwamba mnafanya mapenzi ya baba yenu shetani.
Yataraba zekerebosa, ndiyo ndugu.
Sisi tufanye mapenzi ya ule baba yetu aliyetuita. Na ule baba yetu siku moja atakuja, siku moja. Hatujui siku gani.
Ah! Ha! Haleluya.
Hadi siku gani ndugu?
Hatujui siku na milia.
Ile siku atakuja ndugu. Napenda napenda nami nimlaki mbinguni. Nimuone niishi naye mbinguni. Sababu unajua wakati nitakuwa mlaki Mungu, nina chance ya kuona ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Unaona ndugu?
Ndiyo ndugu.
Tumfuate Kristo. Wanadamu sisi tunaishi hapa. Maisha hii inachosha, maisha ya uzinifu inachosha, maisha ya kuvuta bangi inachosha, maisha ya kuishi unajificha inachosha.
Ndiyo.
Kuna wabandi ndugu wenyewe wanaishi maisha ya kujificha ficha.
Ndiyo.
Utaona kocho hauna amani tena, unakuwa unaishi chini ya kitanda. Polisi akutafuta, bali ukiishi katika kumfuata Mungu.
Nasoma katika kitabu cha Warumi mlango ni wa 8 mstari ni wa 28.
Amen. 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 Amen.
Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitiwa kwa kusudi lake.
Amen, amen.
Amen.
Mungu hufanya kazi na wale wenyewe wapenda kumfanya kazi naye. Amen. Au utasema kutoka kufanya kazi na Mungu wakati moyo wako kwanza uko mbali na Mungu. Au utapenda kufanya, mimi napenda nimtumikie Mungu wakati wewe unaangalia kunyuma unamwona sheria. Usheria ni mwache kweli usheria.
Ndugu naniwa.
Haiwezekani usheria, sheria haiwezekani usheria.
Sikia.
Amen.
Tunasoma Warumi ile ile ndugu 8:9.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Roho.
Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen, amen.
Amen.
Kabla utakuwa Roho Mtakatifu, atakuwa kanisa la Mungu.
Use pramaikarabadia kasapa.
Ka Roho Mtakatifu ndio nakufanya kwa kanisa la Mungu. Na kwa Roho Mtakatifu Mungu atakuongoza usifuate ule mwili. Na mwisho wa siku ukifuata ule mwili utaenda motoni.
Ndio baba.
Sasa ndugu zangu, hii maisha kujificha ficha tuyaache.
Ndio. Tuache.
Tumfuate Kristo. Hii maisha kujificha, polisi ujificha. Ache, mfuate Kristo.
Mpaka lini ndugu?
Mtafute Mungu mpaka lini utavala mapantalo?
Basi usikare.
Mpaka lini utavala uchafu?
Basi neno likanena hivi vyema.
Amen.
Sikia.
Amen.
Warumi 12:1.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Hapa ndugu nipatia kitu ndugu. Hata kama mwili wako umepiga matatu, hata kama mwili wako umevala umepiga mereni, Mungu angali ule mwili atauosha na ataufanya kuwa hekalu lake.
Ataudhamani, bado ni wake.
Usitoni sababu uko na matatu.
Je, kuna lenye aliwezekana kwa Mungu?
Tafuta Mungu.
Rabazekataya.
Mungu anafanya kile mwanadamu hawezi kufanya.
Tafuta Mungu. Mungu anaweza.
Amen.
Je, kuna jambo gumu lililo gumu kwa Mungu?
Jambo ngumu mwanadamu hawezi kufanya.
Hakuna lililo gumu mbele ya Mungu.
Hakuna. Tafuta Mungu.
Ndiyo baba.
Mungu yeye mwenyewe afanya nini? Akuongoze. Wakati unapoongozwa na Mungu, kweli utaona miujiza ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kuja kumtumikia Mungu kuna challenge.
Na challenge ndio.
Familia watakusema, familia itakukana, utatukaniwa, rafiki watakudharau, lakini Mungu aliyekuumba wewe na mimi. Sasa mo utoka hivi naangalia dunia, sasa Mungu kwa angalia dunia, lakini shetani anatuzubarisha na vitu vya dunia. Shetani anatubarisha na vitu vya dunia, atubadilisha na atuzubarisha navyo. Tafuta Mungu.
Tafuta Mungu
Mungu mwenyewe akuonekanie. Omba wakati unapomtafuta Mungu, na Mungu atafanya atajionyesha kwako.
atajionyesha kwako
Kutoka katika moyo wa haki na jina Mungu pia utamtafutaje katika neno.
katika roho na kweli.
Usiwache mwingine mtu akwambie, usiwache mwingine mtu akwambie hivi na hivi. Tafuta Mungu katika neno. Ukinihubiri unaondoka kwa pastor wako, pastor anakuhubiria. Ah, pastor, nionyeshe nafasi kwa Biblia pastor. Pastor anasema aseme, oh, kuna Mungu watatu. Pastor, rudia pastor kwanza. Nifasi gani Biblia? Pastor anahubiri aseme unaweza kuoa wanawake wawili.
Bibi watatu. Yeah.
Pastor, hivyo wapi pastor? Pastor anakuja na Salomoni, unamwambia Salomoni, unampiga pastor, unamwambia pastor, je, Salomoni imeishia wapi Salomoni?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Pastor unakuja na Agano la Kale. Biblia inasema kwamba basi kwa Agano la Kale limekuwa Agano la Kale ni Musa amepatia lile amri. Sasa ile mioyo yao migumu, lakini sasa sisi tunaongoza Roho Mtakatifu atuongoze na amri za Musa.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atuongoza sasa hivi, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, tumfuate Kristo.
Tumfuate Kristo. Je, Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu ni Yesu.
Bakia hapo hapo, tumfuate Kristo.
Akia hapo hapo tusilali.
Usilale.
Hata unyongwe na mapepo.
Neno na hata wenye neno asema mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Mkaribie Mungu. Naye mkaribie, naye atakaribia.
Atawakaribia.
Mkaribie Mungu. Au karibia Mungu wakati uko kubate kuturuka ruka kubate.
Narukaruka haiwezekani.
Kule Mungu haiko kule. Na pia usikaribia Mungu wakati uko katika kanisa. Na maanisha hapo kila kanisa. Kuna kanisa yenyewe unaweza mkaribia, kuna kanisa zingine zenye hauwezi mkaribia Mungu. Kwa mfano kanisa yenyewe wanahubiri kuna wa Mungu watatu. Kanisa linahubiri sehemu you can divorce and remand. Ile kanisa hauwezi mkaribia Mungu, uwepo wa Mungu hauko katika ile kanisa. Uwepo wa Mungu au utawali ile kanisa, labda Mungu atakutokea wakati unalala katika usingizi. Biblia inasema kwamba Mungu huonya wanadamu turu tatu, katika ndoto, maono, katika sauti. Mungu umuonya mwanadamu.
Ndiyo, katika
Kanisa haiwezi kuokoa. Je, kanisa ni nini? Kanisa ni mwanadamu.
kanisa. Rudia hapo hapo kwamba Mungu ananena na watoto wake.
Mungu neno watoto wake.
Ndiyo.
Mungu tupenda, ndio Mungu ananena nasi. Mungu tuonya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mungu onya wanadamu sababu apenda.
Simama hapo hapo, Mungu anapenda watu wake. Ndugu, ndugu.
Kuna
Mungu ni Mungu wa ajabu. Hose karamandreka.
Mungu aliyeumba dunia na nchi, yeye ni Bwana wangu, ameniosha, ameniosha,
Yere kaisa lakini pasipo. Rego sayantarabu zekarabadia. Rebo katayandarabu zeka. Ore nene mosika. Aila la sepaye. Mekora dadadia.
ameniosha, amenifufua kutoka wafu.
Luka tunasoma kitabu ni Ayubu 33 kuanzia 14.
Amen. Amen. Kwa ndugu naijua.
Ndugu, mimi ni mtu ambaye kwa hekima ya Mungu ndugu.
Amen, amen.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Amen. Amen. Ajali.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Amen.
Amen.
Mungu nena na wanadamu. Kama umeota Mungu anakutafuta, mtafute Mungu.
Rekese karabadia. Reba baba.
Mungu ni upendo.
Ramanina kasika.
Pia ndugu, tusema Mungu ni upendo, pia Mungu anasirika.
Ndio maana watu wengi ndugu wanabaki katika ile nini, katika ile mafundisho. Mungu ni upendo, God love you. Biblia inasema kwamba Mungu huua, Mungu hutoa na Mungu hutia. Kuna siku upendo wa Mungu utaisha. Hiyo siku ni siku ya hukumu.
Kwa hukumu.
Mungu ana hasira.
Ndio maana Mungu akisema hivi katika kitabu kile cha Ayubu 28:28, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Ufahamu wakati unapojitenga na maovu. Je, Biblia inasema kujitenga na maovu ndio ufahamu, kwa sababu wakati unapojitenga na maovu unapata ufahamu kujua ile maovu maana yake nini. So wakati unapojitenga na uovu unapata hekima na maarifa kujua jinsi ya kujilinda na ile uovu isije kujirudilia ingine siku.
Ndiyo.
Mwovu wa kwanza ni Ibilisi.
Ibilisi ndugu.
Wapaswa na ubiri kwamba Ibilisi ana nguvu. Ile muziki hata utotoni tulikuwa tunaimba, tunamkanyaga shetani leo,
Tutakanyaga shetani leo,
shetani leo,
kwa uwezo wake.
uwezo wa sasa wewe unaimba vile utakaa shetani tayari uko na mwipa tatu.
Yeah, hakuna Mungu.
Ona hivyo utoka shetani wewe tayari una wake watano. Sio shetani anasikia sasa akapetia.
Atakugonga. Haleluya.
Au kuna watu wa vile ndugu, shetani kwa nyoyo wanyongai sana.
Ora de demositani.
Shetani kuja kutunyonga sisi tunaomfuata Mungu. Wakati wewe unatumikia Mungu au unafikia shetani, wewe jiulize kwanza, unatumikia Mungu wala. Wakati unamtumikia Mungu wewe au chukuliwi au chukuliwi au people don't hate you. Think. No. Kwa sababu wakati unahubiri ukweli, there always people will hate you.
Nasoma Mungu akimwambia hivi katika kitabu ni cha Methali 3:1.
Amen. Amen. Yesu Kristo. Amen.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongoza wingi wa kwa maana zitakuongezea wingi wa siku.
Utasema ndugu, rudia tena.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Amen.
Usisahau sheria ya Mungu.
Usisahau sheria yangu.
Wakati unabana sheria ya Mungu wewe unafanya nini? Unafanya Mungu. Ndugu, nisome kitabu cha Zaburi.
Ndiyo. Yes. Zaburi ya kwanza
Wasikosei, Zaburi 119.
119.
Kama mstari, anza mstari wa 24 pale, kama sikuwa nikumbuka vizuri, wala mstari 14 pale.
119
119 24 kama sikosei.
mstari wa 4. 24. 24 inasoma hivi: nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako.
Amen, amen. Ako nilikuwa tafuta, lakini hata pia niongelee pia na hiyo pia.
Inasema aje?
Yaani nasema kwamba ni pia ninasema kwamba je mwanadamu wala mtoto anawezaje kujiepusha na dhambi? Ni kupitia kushika amri za Mungu. Kama ni 14 kama 4, sikumbuki vizuri.
Ndio, ndio.
Naona. Tumtafute Mungu. Yeye Mungu ni upendo. Tanicheki hapa telefoni mbio mbio. Kuna mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu chengine, Baba yangu, haufananishwi.
ya ni Zaburi hiyo hiyo afu 9.
Tisa ndugu. 9 unena na kusema hivi. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Zaburi 119 aya mstari wa 9.
Amen, amen.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Amina.
Amen, amen. Ile pale nisema vibaya, lakini hata endana kidogo nisema vibaya.
Ndiyo.
Je, sisi maisha yetu tunaitakasa kupitia kufuata amri za Mungu?
Ndiyo.
Sasa kama mimi maisha yangu nimeitakasa, la japo Ningali naishi maisha yale yenyewe nasema nimeyatakasa, lakini ningali naishi kwa maisha machafu. Mungu anapenda tubadilike, lakini usibadilike sababu mtu fulani amebadilika. Badilika sababu moyo wako umependa ubadilike. Hata kama nikibadilika sababu ndugu Samuel amebadilika, sibadiliki sababu nimfuate ndugu Samuel, na nabadilika sababu moyo wangu pia umependa nifanye nini? Nibadilike.
Ndio.
Hata kama nitabadilika sababu Samuel anasema mimi na ndugu, hata kama nitabadiliki, hata kama nitabadilika sasa ndugu Samuel amebadilika, si shida kije unabadilika sababu ndugu Samuel amebadilika. Wewe unabadilika sababu moyo wako wala kilichokuwa ndani wala umefuata kilichokuwa ndani ya Samuel. Kuna wengine mwenyewe anabadilika, anamfuata Samuel, lakini amfuati Samuel. Anafuata nini? Anafuata kumpenda Samuel, anafuata kuwa na Samuel, anafuata kuwa na maki kuwa pembeni na Samuel. Badilika sababu unapenda kubadilika. Hata kama Samuel ndio amekuwa chanzo cha kukubadilisha, lakini usifuate Samuel anafuata. Kama Samuel anafuata maovu, usifuate maovu na wewe. Fuata mema.
Fuata mema.
Mungu ana hasira na pia Mungu ana upendo.
Ndiyo.
Biblia inatuambia seriously, Mungu anaua na Mungu anatoa. Kuna mtu mwenyewe Mungu anaweza kuua mapema hata kama siku zako hazijafika, Mungu anakutoa uhai. Wana wa Israeli Mungu amekuwa anaua jangwani. Unasema Mungu ni upendo, sasa tukatai, lakini Mungu pia anaua. Mungu anaweza kutoa maisha yako mapema hata kabla siku zako za kufa hazijaenea, Mungu anakuua. Unaishi unakunywa pombe, unaishi kirobezo, unaishi maisha machafu, unaishi umalaya, unalala kila mwanaume. Mungu anaweza toa maisha yako hata kabla. Maki inava Mungu tena apendezi na maovu nao tena fika mwisho Mungu anasema is finished. Mungu anakutoa, anachukizwa na anachukizwa na nini?
Ndio.
Na maovu yako. Mungu ana hasira sababu kile uchotendacho Mungu ana hasira juu yako.
Ndio.
Mungu ni upendo. Mungu hapendi kila kitu. Mungu hupenda kile kinachompendeza yeye. Mungu sasa, Mungu ni upendo. Sasa Mungu ni upendo. Je, Mungu anapenda kila kitu? Hapana. Mungu hapendi kila kitu. Mungu huchukia kile kinachomchukiza. Mungu anachukiza. Na kama mtumishi wa Mungu lazima uchukie kile Mungu anachukia. Lazima uchukie. Amaka ibanishi ndugu. Lazima uko ni du monstre. Make unapashwa ufanye hicho kitu. Lazima uchukie kile Mungu anachukia. Naona. Lakini sababu mwili ni udhaifu, unajikuta sema mama unaanguka iko, lakini usibaki pale, lamuka. Kwa hiyo Biblia inatuambia Biblia kwamba kama umeanguka rudia nyuma, ombe toba nami nitakusamehe.
Ndio.
Naona.
Hapo hapo ndugu.
Kuna uwezo ukuanguka chini, lakini usirudi kuanguka chini bali lamuka. Sema kuanguka chini ndugu, ni unapata nyingine knowledge. Sema unaanguka chini, unaanguka chini, unapata knowledge. Hapa naanguka chini sababu gani? Sababu ya hivi hivi na hivi na hivi. Ukiamka hivi ndugu, unaamka uko double.
Unaamuka?
Unaamka uko double.
Unaamuka umepata nguvu zaidi.
Umepata nguvu na unaamuka unapata nguvu za kumjua shetani zaidi jinsi umekuwa bado hujaanguka. Unaona? Sasa mtu aliyeanguka chini tusimcheki, bali tumwombee Mungu.
Muombe Mungu.
Zamani mimi nakumbuka nilikuwa nacheka watu wenyewe walikuwa wanaanguka chini, wacheka. Ameanguka chini, wenyewe tumeanza nao washaanguka chini, tunacheka hivi na hivi. Lakini mtu anasema jua niko nawacheka. Japo Biblia inasema kwamba usifurahi juu yangu, adui wangu.
Usifurahi juu yangu, ewe adui yangu, niangukapo mimi.
Sasa mimi nilikuwa nafurahi, lakini nimesema kwamba sitafurahi tena wale waanguka chini, bali nitaombea waamke tena. Kwa juu nikifurahi wale waanguka chini, je, Mungu anafurahi sana waanguka chini?
Hapana.
Hapana, Mungu afurahi.
Tunasoma hapo hapo Yohana wa kwanza 9.
Amen.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Amen.
Na kwamba tukiomba, tukizungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na kututakasa.
Mungu anachunga tu ni kukiri dhambi na ubatizo katika jina la Yesu Kristo ili upate kuona unyakuo wa kwanza. Mungu Biblia inasema kwamba unyakuo wa kwanza watanyakuliwa na wale wenyewe wamebatizwa katika jina la Yesu Kristo, na wale wenyewe wa Roho Mtakatifu, na wale wenyewe uko naimba saa hii, uko naimba unaimba unaimba unaimba. Je, una Roho Mtakatifu? Ushakuwa kanisa?
La hasha.
Pasipo Roho Mtakatifu haujakuwa kanisa la Bwana. Biblia inasema kwamba tumebatizwa katika ubatizo mmoja na roho moja, kama sikosei.
Roho moja, imani moja, baba moja.
Maji moja.
Roho moja, imani moja, Baba moja.
Baba mmoja. Pasipo ubatizo wa Roho Mtakatifu haujakuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba walio Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kama hujakuwa Roho Mtakatifu, sasa hii ndio muda wa kutafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ahadi. Ni ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi kwako wewe mtazamaji. Roho Mtakatifu ni ahadi kwako. Roho Mtakatifu ni ahadi kwako. Ni ahadi ya kila mwanadamu kupokea Roho Mtakatifu. Ni ahadi ya kila mwanadamu. Mtu asije kuambia sema utapokea Roho Mtakatifu, hapana. Ni ahadi Mungu amekupatia.
Ndugu, rudia pale kwanza, usifurahi juu yangu. Kwa maana hizi masiku ndugu, nipe kidogo hapo, umenigusa. Usifurahi juu yangu wewe ndio yangu.
Ni kitabu cha Mika ya.
Mika. Nasoma.
Amen.
Mika 7:8.
Amen.
Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena.
Endelea chini, ndugu, utasikia jinsi Mungu atafanya hapo. Endelea chini.
Nikiwapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Amina.
Sasa ndugu, unayecheka leo anguka. Je, akinyakuliwa na Bwana unje utapata haya?
Ndio.
Kuna mtu mwenye angali katika giza, lakini Bwana ni nuru yake. Je, Bwana atakuwa nuru yake? Bwana angali anamulinda. Kama yule mtu hajakufa sasa hivi, maana Bwana angali nuru ya yule mtu.
Neno unena.
Wakati yule mtu akinyakuliwa, yule ndio utapata haya. Kwa juu mwenye anachukia, kwa juu mwenye anachukia wakati mtakatifu wa Mungu anaanguka ni shetani, sio utakatifu wa Mungu.
Si watakatifu.
Sisi lazima tulie.
Ndio.
Sisi kuna mwenzangu anaanguka, ati lazima nilie, nihuzunike, nimuombe kwa Mungu. Bali nikianza kucheka, sisi na mimi, sisi na Mungu, maana nakuwa mnafiki, mdhaifu, mwenye kiburi. Kwa hiyo anayefurahia mwanguko wa takatifu ni shetani, si Mungu. Ndio ndugu yangu, nikajikuta niko katika dhambi. Tunafurahikia mwanguko wa wenzetu, hata kama tumeanza nao wameanguka chini, je, tuwacheke? Hapana. Naona lazima tuombe Mungu wafanye nini? Wanyakuliwe tena juu. Mungu apendezi wakati mwanadamu Mungu afurahii. Kwa Biblia inasema kwamba si furaha la Mungu la kila mwanadamu kupotea. Bali Mungu ametia choice, chagua leo utamtumikia nani?
Chagua.
Chagua leo,
Chagua, chagua, chagua leo.
chagua leo, mimi nachagua Mesia.
Mimi nachagua Masia, o Baba, chagua wewe mama, chagua wewe dhambi, chagua wewe esekaremai.
Chagua o mama, chagua e mtenda dhambi, chagua leo, lazima mchague Masia, yeye aliye Mungu wa haki na kweli,
Usikuwe kama Kaini aliyemuua ndugu yake Abeli.
aliyemwa ndugu yake Abeli. Kaini ambaye ndugu Abeli sababu ya wivu.
Osekaremate. Alimuua. Kwa sababu ya wivu ndugu. Do not be wicked as
Wivu. Wewe mtakatifu, usione ndugu yako hivi sababu amepewa hekima na Mungu. Wewe mtakatifu, sio ndugu yako. Kuna mtu mwenye ndugu, hapana mfano mzuri. Kuna watu wenye wanamsikilia kwa sababu pastor fulani anajaza watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anamsikilia wivu. Mwisho wa siku ule pastor mwingine ule anasikilia mwenzake anaenda kutafuta mapepo ya kuingiza watu kanisani.
Ndio.
Unapoteza nafsi yako.
Ndio.
No. Tafuta Mungu.
Tafuta Mungu, siwe na asili isiyojenga.
No, usiwe na asili isiyojenga.
Kwa maana tunasoma kitabu ya Yohana.
Usiwe na vitu visiyomjenga Mungu, asili chafu.
Tusome Yohana 3.
Amen.
Nadhani tuko naenda kwa mwisho. Yohana 3:4 kama sikosei.
Amen.
Na neno inasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Amina.
Amen, amen.
Na kila akae ndani yake atende dhambi. Kila atendaye dhambi hakuona yeye wala hakumtambua.
No.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Tangu nzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen.
Sasa ndugu zangu, unasema mjua Bwana leo hii, jiangalie kwanza. Je, unatenda kazi za Mungu wala kazi za yule Mungu wako wa dunia hii? Kwa juu kuna Mungu, Mungu yeye ni Mungu wa universum, Mungu wa mbingu na lakini shetani ni Mungu wa dunia. Sababu gani? Anamiliki vitu vya dunia hii, anamiliki dunia kupitia material, lakini Mungu angali Mungu wa dunia, sababu ndio ameumba hivi. Lakini shetani yeye anakuwa Mungu. Sababu gani? Mnafanya mapenzi yake, anakuwa Mungu wenu. Sababu shetani Mungu wa dunia, sababu gani? Mnafanya mapenzi yake
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa Ibilisi. Bila sema kwamba shetani ni Mungu wa dunia hii, maana yake mnamshuhudia. Kwa hiyo kile ushututiacho ndicho ni Mungu wako.
Ndiyo.
Unaona? Shetani hata Mungu wa dunia sababu gani? Wanadamu wanaishi katika dunia hii. Unaona? Hata kama originally Mungu wetu wa kweli originally ni Yesu Kristo. Lakini si tujitengenezea ingine miungu kupitia upumbavu wetu. Tumtafute Mungu
Mtafute Mungu na muda ungali.
katika na muda ungali. Biblia inasema kwamba kijana, iseme ya mwisho ile Methali, Mhubiri ile 11, 11:9.
Mhubiri
Ya 11:9. 12, Mhubiri 11:9.
11:9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mhubiri 11:9. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamushe siku za ujana wako, ukiziendea njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini
Onyo hiyo ni onyo hiyo, lakini onyo.
wengi nakuja. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuletea hukumu.
Atakuhukumu. Hiyo ni onyo ya kupatia.
Amen.
Ujue unafurahia ujana wako sahihi, unafurahia namna gani? Unafurahia ujana wako kupitia kuishi katika neno la Mungu, kuongea na ndugu, unaona?
Kasile maharis.
Wakati unapomjua Mungu, unabadilika. Akili inabadilika. Anayebadilika anakuwa kiumbe kipya. Je, unayeomba leo uko kiumbe gani? Je, uko kiumbe cha Mungu? Sababu gani? Hizi nchi za Ulaya tunaishi huko zinabadilisha watoto wa Afrika sana. Mtoto wa Afrika amekuwa anavala manguo matakatifu, lakini anafika huko basi karabai. Akavala manguo yenyewe isieleweka.
Zieleweke baba.
Manguo, kuna wanawake wenyewe kutoka makarama Afrika, karama za kuprophesy, karama za kuimba, lakini hizi zimefunikwa.
Sasa zimepotea ndugu. Zimepigwa tenzi.
Wanafika huku mamimba, mameshe, mapantalo, wake unashangaa. Na ule ufika hapa sasa hii usababu ulipotoka.
Nasoma Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia, acha niwatafute Wagalatia hapa.
Wagalatia kama chapa, Wagalatia Paulo kwa hivi, nyinyi wapumbavu.
Wagalatia 6.
Nyinyi wapumbavu. Paulo.
Rabasika. Rebosika takondre merigre zitre kaile laise premetrigaise.
Yesu Kristo.
Tunasoma.
Amen.
Nasoma Galatia 8.
Amen.
Orebazika tayanda rabusa. Maana yeye apandaye kwa mwili, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. Ule pende kwa mwili uvuna kwa mwili.
Bekazonte rebatetere masi.
Sa ule maana nini? Maana unavuna kwa mwili, unavuna mauti.
Tena Biblia inasema hivi.
Kweli Mungu ni
Biblia na tena Biblia inatuonya hivi hapo hapo 7. Msidanganyiki, Mungu hadhihaukiwi.
Hadiki.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Unacho.
Hara.
Je, swali, umepanda nini moyoni wako?
Uchuki, ugomvi, wivu, masengenyo, washerati, kiburi, ubinafsi,
Chuki, ugomvi, uzinzi, kiburi.
Unapanda mwili
Sekandere mori kaiseta. Huruma sana.
Mungu awaokoe kwa imani.
Na neno nasema kwamba maana kila mtu atachukua furusha lake mwenyewe, yaani mzigo wake mwenyewe.
Amen, amen.
Siku ile pastor atakusimamia, siku ile mwinjilisi atakujua tena, siku ile baba yako hakutambui, siku ile mama yako hakujui tena, siku ile utaenda kusimama na kuhukumiwa wewe kama wewe, kama vile ulivyotoka tumboni mwa mama yako mwenyewe, ndivyo utakavyosimama mbele ya hukumu.
Atakusimamia. Hakujui.
Neno hili tunalosoma ndilo litakalotuhukumu. Na siku hiyo ya kiyama, basi aliyepanda mema, aliyepanda kati ya mwili, katika mwili atavuna katika mwili, na aliyepanda katika roho, katika roho atavuna. Na yule aliyepanda katika roho, uzima wa milele unamuhusu. Lakini yule aliyepanda katika uasherati, aliyepanda katika uzinzi, masengenyo, viburi, kujivuna, atakwenda huko na baba yake Ibilisi.
Ala babake
Usikandara Musa. Na Bwana akawabariki.
kwa sababu mama yako anavala mpango vale pantalon
Hakuna. Nasema hapa kwamba maana kila mtu atalichukua fursa lake mwenyewe, yaani kila mtu ataubeba msalaba ama mzigo wake mwenyewe.
lake msalaba
Na Bwana tuwezeshe katika hii generation ya mwisho, kila mmoja aweze kutambua mzigo wake anaubeba namna gani. Je, unapanda kwa mwili ama unapanda kwa roho? Kwa maana apandaye kwa roho atavuna kwa roho, na apandaye kwa mwili basi kwa mwili atavuna. Na jueni kwamba ukisema kwamba unamjua Mungu ama uko nuruni, lazima uwe umeziacha dhambi, kwa maana atendaye dhambi ni wa baba yake Ibilisi, kwa maana Mungu ni nuru, na hawe nuru na giza haviwezi kupatana.
haiwezi patana.
Basi chagua leo ni nani unataka kumtumikia, na ijulikane katika warafiki wako ama katika familia yako ama katika ndugu zako. Kama umechagua Mungu, basi na awe Mungu kweli. Basi rehema ikisika. Haleluya. Na Bwana akawabariki.
Awe Mungu so. Amen, amen.
Amen. Du.